Hello dears, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Leo nitawaonyesha namna ambavyo ingredients za pamoja zinavyoweza kutengeneza mapishi ama vitu mbalimbali ambavyo tutatengeneza leo: mkate, scones pamoja na maandazi kwa kutumia mahitaji yale yale. Kwa kwanza nitachukua maziwa, hayo mnayoona hapo ni maziwa ambayo ni ya vuguvugu, alafu nitachukua amira kijiko kimoja. Alafu nitachanganya vizuri, nitafunikia ili kuweza kujua kama amira inafanya kazi. Umeona, ama kuiactivate pia amira. Saa nyingine unatumia hivyo afu unakuta hakuna mapovu yanayotokea kwenye amira, kwa hiyo obvious unajua kwamba amira yako haitafanya kazi. Nitaweka vikombe 5 vya unga wa ngano, iliki nusu kijiko, sukari nitaweka kikombe kimoja. Kama upendelei sukari sana unaweza pia ukapunguza, lakini kikombe kimoja kimetoshelea tu sukari. Chumvi pia nimeweka kidogo kwa sababu napenda chumvi kwenye mkate, napenda kuchanganya ni sukari pamoja na chumvi kwenye mkate ama scones. Kwa hiyo nimependelea kuweka hivyo hapa, lakini sio lazima kama upendelei. Maandazi sichanganyagi, lakini nimeamua tu nimeweka chumvi kwa mbali. Halafu hiyo hapo ni siagi, nimeiyayusha. Nimeweka vijiko viwili vya siagi afu nikachukua maji ya moto afu nikaweka hilo bakuli kwa juu, kwa hiyo ikayayuka tu yenyewe. Kwa hiyo nitachanganya hapo. Napenda siagi kwenye mkate, unaofanya mkate pia usipuputike sana, yani wewe una unyevu, mkate uwe mlaini, uwe na unyevu hivyo. Kwa hiyo ndio maana nimetumia siagi, lakini situmiagi siagi kwenye maandazi, lakini leo tutatumia siagi kwenye maandazi. Baada hapo nimeweka amira, kama mnavyoona imetoa mapovu mapovu, kwa amira yangu iko vizuri, imeactivateika vizuri. Kwa hiyo nimechanganya kwenye huo unga. Sasa hivi nitaanza kuchanganya na mkono. Nimejitahidi kuleta ingredients ama mahitaji yote ya kwa pamoja ili tuweze kutengeneza vitu kadha wa kadha kwa ajili ya hii Ramadhani. Inaweza ikakusaidia sana. Kama ikikusaidia usisahau kucomment hapo chini ama kulike video hii. Baada hapo nitaanza kukanda kwa kutumia maziwa ya vuguvugu. Kama upendelei maziwa ama una allergy na maziwa, unaweza ukatumia maji pia, kwa sababu mkate, kuna mkate wa maji, kuna scones za maji, kuna maandazi ya maji. Kwa hiyo hapo kwenye maziwa ni optional, sio lazima. Lakini mimi napenda mkate ukiwa na maziwa. Kwa hiyo nikaamua kwenye liquid nitumie maziwa. Unaweza ukatumia nazi, lakini sijawahi kusikia mkate wa nazi. Lakini unaweza ukatumia pia tui la nazi. Baada hapo nimeshakanda vizuri hilo donge langu, nitapaka bakuli langu mafuta afu nitaweka hilo donge, nitalifunikia ili liweze kuumuka. Donge kuumuka itategemea na sehemu ulipo. Kama uko kwenye sehemu ya joto haitachukua muda sana, lakini kama uko kwenye sehemu ya baridi itabidi ufunikie vizuri, ukae muda ili iweze kuumuka vizuri. Baada ya mimi nilitumia lisali sana nusu, ilivyoumuka kama mnavyoona hapo, nitaweka sasa pembeni, nitaweka unga hapo afu nitaliweka hapo juu ya meza. Alafu sasa nitaligawa kwa sababu hili hili ndio litakaotengeneza maandazi, scones na mkate. Nitaligawa. Idea yangu mara ya kwanza ilikuwa pia nataka nitengeneze donuts, lakini muda ukawa hakuna muda, yani muda ulikuwa umeshaenda. Kwa hiyo nitatengeneza, lakini donuts pia inaweza ikatokea na hizi na haya mahitaji. Kwa baada hapo nitakata kama mnavyoona hapo nilivyoligawa. Utaangalia kitu gani kinahitaji sana, mkate unahitaji sana according to me chombo changu nitakachotumia, kwa hiyo mkate utahitaji zaidi, ndio maana nimewekea mkate zaidi na scones zaidi. Maandazi sikutaka mengi, nitaka tu manne makubwa. Ndio maana kwenye scones na mkate ndo nikaekea nyingi, kwenye maandazi nikatumia tu kiasi kidogo. Hapa tutaanza kuanza ni mkate. Kwa hiyo nitausukuma vizuri. Nikishapata donge langu hilo vizuri soft, nitaanza sasa kulisukuma ili niweze kupata shape ya kuviringitia mkate. Nitachukua chombo changu hicho hapo, hiyo ndio tini nitakayoitumia. Nitaiangalia ili kupata measurements za jinsi nitakavyoiweka kwenye hiyo tin. Kama mnavyoona hapo tayari nimeangalia, umeona, nimeona kwamba itatoshea, kwa hiyo nitaanza kukunja hivyo. Hapo palipokuwa pa mwisho ndo kupatakaa chini. Alafu nitaweka sasa kwenye hiyo tini yangu. Tini chini nimeipaka siagi. Kwa nitaiweka vizuri, itakaa vizuri. Baada ya hapo nitaifunikia iumuke tena kidogo, alafu ndo tutaweka kwenye oven. Kinachofuata ni ya scones. Kama mnavyoona scones nitaviingita hivyo, alafu nitakata vidogo vidogo according to size ya maduara yale ya scones nitakayotaka. Nimepata maduara 8 ambayo ni sawa tu. Tini yangu nitakayotumia hiyo ni zile tini za keki ndio nimetumia. Alafu nitaweka vizuri scones zangu kama mnavyoona hapa hazijashikana. Alafu nitafunika pia. Alafu nitaiacha pia iumuke kwa muda. Huku naacha zinaumuka, maana zinaweza zikachukua tena kama dakika 30. Hakikisha unawasha oven yako. Umeona? Moto 200 kwa muda wote ambao inaumuka ni sawa tu. Baada ukiweka tuta twist moto ukae vizuri. Baada hapo nitaanza sasa kusukuma. Hiyo ni ya maandazi. Kama nilivyowaambia maandazi sikutaka mengi, nilitaka tu 4. Kama nilivyowaambia hizi ingredients ama haya mahitaji unaweza ukatumia pia kupata donuts, kwa sababu wazo wangu la mara kwanza ilikuwa pia nataka donuts pia kwenye hizi ingredients. Kwa hiyo donuts pia inawezekana. Nimeshamaliza kukatakata maandazi yangu, nitayafunikia pia baada ya kama dakika 30 kama mnavyoona hapo. Scones zimeshaumuka vizuri na mkate wangu umeshaumuka pia. Na kama nilivyowaambia oven ilikuwa nimeshaliwasha, kwa hiyo lina moto. Kwa hiyo nitaweka zile scones zangu pamoja na ule mkate. Moto nitakaotumia ni 180 degrees centigrade kwa muda wa dakika 40. Umeona? Lakini wewe unachungulia kwa hapo nje, inategemea na oven lako. Kwa hiyo wewe unachungulia kwa hapo nje, lakini mimi dakika 40 kila kitu kilikuwa tayari. Baada ya hapo sasa nitaanza kuchoma maandazi. Kama mnavyoona yenyewe pia yameumuka. Nitaweka mafuta kwenye frying pan, nitawasha jiko. Mafuta yakishapata moto utaanza kuchoma maandazi yako kama kawaida. Nina recipe pia mbili za maandazi katika channel hii, nitawekeni hapo juu kama unapendelea kuziona, unaweza ukaclick hizo link ukaweza kuziangalia. Na maandazi ya nazi, na nazi na maziwa. Kwa hiyo kama mnavyoona hapo maandazi yangu yako tayari. Kwa hiyo tutaangalia, na muda wa oven pia umeshafika dakika 40 kama nilivyowaambia. Kama mnavyoona hapo naangalia scones zangu ziko tayari, pia mkate naona uko tayari. Utauacha upoe kwanza kabla hujautoa hivi. Kwa mimi nilishauacha ushapoa, kwa ndio maana naonyesha hapo. Kama mnavyoona uko vizuri, scones ziko vizuri na mkate pia. Ukifanya hivi kwa sababu ya ile siagi ulikuwa umeweka, kwa hautashika chini, utatoka tu vizuri. Nitaanza kukatakata mkate kama mnavyoona, yani uko moist, yani hauko mkavu, sio mkavu. Kwa hiyo hata kama unatengenezaga zile sandwich nini ni vizuri, yani itakuwa nzuri, haitalegea legea wala Kama mikate mingine ya kawaida. Hata hizi scones kama unapenda kutengeneza baga mwenyewe nyumbani unaweza, kwa sababu sio kavu. Umeona? Maandazi kama unavyoyaona yana nyama, yako vizuri, afu ni matamu. Ni matamu.
Asanteni.
Sana kwa kuangalia video hii. Kama mmeipenda usisahau kulike, inasaidia na kusupport sana channel yangu. Kama kawaida tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.